Hapa Diamond, iangalie basi. Diamond hii hapa iangalie.
Hii hapa. Ebane, Bongo 5 tuko na Diamond Platnumz anatupeleka Qatar. Vijana, hatujasoma.
Jamani,
Mimi na Mwijaku wote hatujasoma.
Na ndevu zetu hizi hapa, ndevu hizi hapa.
Katari tunakuja, tunakatalika.
Mambo ya Katari.
Tunakatalika na Qatar.
Na ndevu hizi hapa Katari sasa hizi.
Hii hapa mizigo. Nitaka ni
Ala. Buku mbili tu.
Tumewambia cheza buku mbili, nafasi umechelewa, lakini hujachelewa.
Buku mbili tu.
Awamu ya pili inakuja. Kinge pengine tu mangani pale. Kuna watu wamekuja wamevaa makanzu. Unauliza mnaenda kusalisha huko Katari.
Eh bwana, doa yake kanzu. Doa yake kanzu.
Tafuta kauli, tafuta kauli.
business ndio mimi Mwijaku mtamwona anatokea nyuma huko ambako panaitwa Kajambanani huko. Waso bwana amekaa na wahirani wa nini, watu wenye hali mbaya mbaya. Sisi huko tumekaa tuko na Bugatti, muoneshe Bugatti. Tuko na Bugatti, Diamond huyo hapo nyuma yako. Sisi ni watu ambao tumekaa huku business. Utamuona ndugu yako kule kutoka Kajambanani, Mwijaku. Thank you. Tumeshafika Qatar na kazi inaendelea.
Sasa huyu ndio mwokozi. Ujanja wangu wote huyu ndio mwokozi. Unajua asubuhi nilikuwa nakosea, nasema tunakwenda Ulaya. Kumbe Katari sio Ulaya.
Asia. Wewe unaniaibisha, yaani wewe unaniaibisha kila siku.
Ndio sasa mimi sikoja kama mimi nilipoambiwa unapanda ndege kubwa lile, nikajua nakwenda Ulaya. Kwa hiyo nimeaga asubuhi nakwenda Ulaya.
Asia.
Ni Asia. Bwana Edok Mwembe mchambuzi wangu njoo, wasije wakasema tumeedit. Wewe cameraman zunguka hivi waone departure hapa. Wasije wakasema tumeedit. Oh. Departure hiyo hapo, departure hiyo hapo. Mchambuzi wangu bora hapa Edok Mwembe, kijana wangu kabisa. Kaa unapokaa na mimi hivi, yani tunafungana. Mitaa ile wewe ushapita sana unaijua. Usije kuniacha. Usije kuniacha Edo.
Usiwe na wasiwasi, wewe ni mzigo wangu.
Kiroba kabisa, kiroba chako. Mambo ya Katari mnatuona. Hawaamini macho yao. Mambo ya Ulaya hayo. Kwa Arabu, mambo ya Waarabu hayo. Hawaamini mnachokiona.
Unaenda zako kumwangalia Messi.
Nakwenda na nisikufiche Edo, mimi naruka uwanjani, mtakuja kunitoa polisi. Naruka uwanjani pale hivi. Sasa huyo nimefanya mazoezi mwezi mzima. Lazima niruke. Mwakinikamata mnakuja kunitoa.
Lazima ukamkumbatie Messi.
Lazima.
Tayari. Bale, tuko hapa. Ndio tunaingia kwenye ndege.
Qatar Airways.
Hii ni Qatar Airways. Tumechagua siti za dirishani.
Edo. Mambo ya Qatar, mambo ya Qatar.
Mambo ya Qatar, Wasafi Bet mkwanja kila bet. Namuelekeza kila sehemu.
Tunakwenda wapi sisi watu wa zoni?
Atapotea ndege. Dada ni wapi?
Huku njoo.
Njoo huko. Chuma ile pale. Onyeshe chuma. Onyeshe chuma.
Edo, onyeshe goma huku. Bwana Qatar, Mungu atupe nini sie? Mungu atupe nini?
Tuko pale Qatar.
Edo, njoo.
Edo.
Njoo Edo, mambo.
Wewe Edo kumbe, wewe Edo kumbe. Edo. Una
Hali ya hewa imeshaanza kubadilika. Hali ya hewa imeshaanza kubadilika. Usikie baridi.
nasikia baridi kwa sababu ya kuingia kwenye Qatar Airways.
Baridi, hali ishaanza kubadilika.
We are here with my friends is there from Qatar. We are going together. We are going together. Hapa ndo sehemu ya mwisho. Hapa ndo sehemu ya mwisho kuwakutana na Waswahili. Baada ya hapa Waswahili sitaki kuona.
How are you?
You see that? It's very nice. No, don't record that. It's a very nice flag.
Niendelee kushukuru kwa wote waliokuwepo hapa, kwa viongozi wetu hapa. Sasa hivi nadhani tuendelee na tukio linalofuata, lakini kwa kama nilivyosema mwanzo, toka tunaanza shughuli au tumeanza jambo hili, halikuwa jambo ambalo la labda Wasafi Bet tukuweza peke yake, lakini tuliwezeshwa na watu tofauti tofauti, kaka zetu, ndugu zetu ambao walitushika kwa pamoja na kuhakikisha kama wanatuunga mkono sisi kama vijana wa Tanzania kuhakikisha kwamba tunafika mbali. Ndio maana tuna mabalozi mbalimbali, na kiuhalisia heshima ukubwa ya hawa mabalozi tuliokuwa nao, laiti kama isingekuwa ni kuishi nao vizuri ama ubinadamu ama adabu yetu kwao, pengine wasingekuwa hata mabalozi wetu, kwa sababu ni watu ambao wana hadhi kubwa sana, wana heshima kubwa sana.
Inahitaji mtu kuwa na adabu nao, inahitaji mtu kuheshimiana nao, kuishi nao vizuri, ili wakakuunge mkono, kukusapoti, kukuwezesha nawe uweze kufika. Na niseme kwamba wameonyesha kwamba sisi kama Watanzania, mtu anapokuwa na jambo inapaswa tuungane mkono. Ifike time sasa ni Watanzania, kwa sababu rais wetu, serikali yetu imejaribu kuweka namna nyepesi na nzuri ya kutuwezesha sisi kama sisi wenyewe kuwekeza. Sasa sisi kama Watanzania tuna fursa ya kuwekeza katika sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo mmoja wetu anapowekeza katika kitu, basi tumuunge mkono, kwa sababu tunaamini uwekezaji huo unafungua fursa za ajira kwa vijana mbalimbali nchini kwetu. Sijajua kama unataka tuanze na mmoja wa watu ambao wamepata nafasi ya upendeleo kupewa tiketi ya kwenda katika licha ya watu ambao wataingia katika mchakato, lakini kuna moja ya kijana mwenzetu amepata yeye nafasi ya kipekee yake, yaani hatopita hata kwenye mchuano. Kwa sababu gani amepata nafasi hiyo? Kwa sababu ya niseme kupitia yeye na tasnia anayoifanya amekuwa ni njia rahisi ya kufikisha mawasiliano na kuweka motisha katika moja ya mchezo huo. Na sisi kama Wasafi Bet, watu ambao tunasupport michezo, tuna acknowledge kwa namna ya kipekee yake na kusema kwamba mtu kama huyu basi anatakiwa pia kutiwa moyo, kwa sababu kwa namna moja au nyingine anaongeza chachu ya tasnia hii, anaongeza chachu ya mchezo huu na kuhakikisha kwamba watu hata wasiopenda nao wanafuatilia na kutazama zaidi. Ladies and gentlemen, tuna tiketi ama tuna safari ya kipekee ambayo hii kwa kwanza kupewa kaka yetu anaitwa Bwana Karim Mandonga.
Makofi mengi sana kwa Karim Mandonga. Karim Mandonga, ngumi nyeupe bomba kabisa.
Makofi mengi kabisa.
Pata fursa ya kipekee kabisa.
Tungesogea hapa katikati ili tuweze kupata picha nzuri za kumbukumbu wa Mandonga. Sasa Mandonga, simama kwa huku, simama kwa huku. Na wewe ushike tiketi na mkono wa kushoto, alafu utapeana mkono na mkurugenzi. Mkono huu mtapeana na mkurugenzi wakati umeshika tiketi. Karim Mandonga. Makofi mengi kabisa kwake Mandonga.
Hongera sana Karim Mandonga.
Sawa sawa. Sasa naomba mpeane mkono.